Swali langu linakuja hapa, wapi ushuhuda wa Yohana ndani ya Qur'ani unaomhusu Yesu Kristo? Maana ndiyo shahidi peke yake. Maana watu wengi leo washindana, Yesu hivi, Yesu hivi, kama sasa hivi nimesikia. Sasa ndani ya Qur'ani ushuhuda wa Yohana, maana Yohana ana kitabu. Sasa nataka swali hilo ulijibu, wapi juzuu ya Yohana ndani ya Qur'ani akizungumzia kumuhusu Yesu, ili wewe uonekane unafundisha kweli, maana unatoa maelezo ya shahidi.
Nitajie binadamu mmoja aliyeumba na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama si Yesu peke yake. Nitajie mitume wote walioumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama si Yesu peke yake.
Kiislamu inasema ipo, hilo ndio swali langu.
Umesema ni
Wewe umeuliza Kikristo na mimi nimekujibu Kikristo.
Sasa si mmesema Kikristo ni kitabu cha Mungu.
Ndio hiyo sasa.
Sasa kama Kikristo imesema hivyo na yeye inasema vingine, itakuwaje Kikristo ni kitabu cha Mungu na mimi ni mfuasi wa Yesu.
Wewe ni dini gani wewe? Ulipouliza swali kama mwanadamu, kama kuna mwingine anakuwa mwanadamu anaweza samehe dhambi, uliuliza upande wa Ukristo ama upande wa Kiislamu?
Natumia Biblia.
Sasa na Biblia ni ya nani?
Biblia ni ya iliandikwa na watu walio
Ni watu gani? Waislamu tunatumia Qurani, Wakristo wanatumia nini?
Wakristo wanatumia Biblia.
Kwa hiyo kama uliuliza kwa Biblia, uliuliza Kikristo, kweli si kweli?
Mimi niliuliza kama mfuasi wa Yesu.
Aha, na nimekujibu kama mfuasi wa Yesu.
Nani ako na uwezo wa kusamea dhambi?
Mwenye uwezo wa kusamehe nini?
Dhambi.
Hata mwanadamu anasamehe.
Ah, basi. So Uislamu inaeleza kuwa mwanadamu anaweza samea dhambi.
Kwani
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Ah, sawa basi.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Sawa. Katika Quran nataka nisomee 16:17 Quran.
Aya 16 17 Al-Karim, ambayo inasema hivi, Suratu Nahl, Bismillahir Rahmanir Rahim, aya yake ni ya 17. Ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba? Je, hamkumbuki?
Umesikia hiyo haya? Amesema yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu. Na katika Quran
haikusema, imeuliza swali.
yo ndiye imeuliza swali.
Imeulizaje?
Anayeumba naye ni
Anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu, atakuwa sawa na yule asiyeumba?
ya kabisa kabisa.
Question mark.
Umeileta vizuri ndugu yangu.
Ndio iko hivyo, sio kuileta mimi, iko hivyo.
Sasa nataka nisomee nyingine 3:49 Quran.
Haya,
Inaitwa fabrication 3:49 Al-Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, labda wewe tu uitafutie shaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua ilmu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka, nimekukujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini, kwa idhini, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Huyo ni nani anaumba hapo?
kuumba nini?
Hiyo ndege ndo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ni nani anaumba?
Kwa idhini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu. Ni nani anaumba? Jibu hiyo swali.
Na Yesu kwa idhini ya nani?
Umekubali anaumba? Na kuuliza swali, umekubali anaumba?
Ngoja.
Umesema Yesu ni binadamu wengine. Nitajie binadamu mmoja aliyeumba na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama si Yesu peke yake. Nitajie mitume wote walioumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama si Yesu peke yake. Umesema ni sawa sawa na binadamu wengine. Qurani yenyewe inakufunga. Aya, nitajie mtume mmoja aliyeumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Chukua maiki yako. Yako tu.
Uko na maneno ya kuongea? Kwa sababu nakuona na maneno mengi.
Si maneno mengi. Hiyo ni swali nimekuuliza, unipe jibu. Nipe jibu.
Utatulia, tutaongea polepole hapa kwa sababu nataka utoe maneno yako yote alafu tuongee taratibu.
Nishamaliza, nataka jibu ndugu yangu.
Unataka jibu eh?
Ya.
Haya, rudi sasa tusome taratibu. Usije na papara, taratibu tu. Ukiongea polepole tutakuelewa. Twende mwalimu.
Haya,
Hiyo aya ndio ametoa, sio hiyo?
ndio hiyo hiyo mwenyewe kaitoa.
Rudia sasa tuisome.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua ilmu.
Mpe hapo kwanza. Ni aya yako ama sio hiyo?
Ni hiyo 49.
Ehe. Inasema Mwenyezi Mungu atamfanyaje?
Hiyo anasoma 48, nataka 49. Sina haja na 48. Soma 49.
Haya, na Mwenyezi Mungu atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mpe. Atamfanya nani?
Mtume kwa wana wa Israeli.
Nani atafanywa mtume?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Kulingana na Qurani. Si kulingana na Qurani, kwani ni Biblia hii tunasoma Qurani.
Kwani uliuliza swali kwa Biblia?
Nimeuliza kwa Qurani unitolee mtume.
Sio nikutolee mtume. Hiyo aya uliyosoma wewe, kwa sababu nimeanza 48 ukajifanya mjanja. Tumeenda hiyo yako 49.
Ndio nakuuliza ndugu yangu.
Subiri, angalia rafiki yangu.
Unajua ndugu yangu, usiepe swali. Mimi nakujua.
Chukua dakika 10, chukua dakika 10 ongee umalize.
Usiepe swali. Ndugu yangu, nimeuliza hivi, nimetoa Qurani 16:17 ikasema anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu. Nikakutoa Qurani 3:49 inasema Yesu aliumba ndege akampulizia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya nani? Subiri sasa.
Nikakuuliza swali.
Ngoja rafiki yangu.
Haya.
Mimi usijaribu kunipeleka mbio na usijaribu kupiga kelele.
Unaepa swali. Ukitulia kwa swali sitaenda mbio.
Chukua mic mwalimu, chukua mic. Unasikia rafiki yangu? Usifikiri kelele yako itakusaidia. Narudia tena, usifikiri kelele yako itakusaidia. Andiko iko wazi kwamba huyu atamfanya mtume. Imeanza atamfanya mtume. Ingeanza atamfanya Mungu ingekuwa mambo mengine. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba anaumba ni mtume, si Mungu. Rudia.
Weka peupe tu. Na Mwenyezi Mungu
Na Mwenyezi Mungu, maana kuna Mungu, kuna Mwenyezi Mungu
atamfanya huyu anayezungumziwa hapa mtume
atamfanya Jamani, hapa kuna mtu haelewi aya hii. Nataka mtu ambaye kwamba haelewi ainue mkono juu. Unaona, kuna mtu hata mwenyewe ainui.
ambaye haelewi
Huyu atafanywa mtume. Kwa hiyo anayefanya maneno haya kwanza, title yake ni mtume. Twende mwalimu.
kwa wana wa Israeli.
Tena si mtume kwa ulimwengu mzima. Muhammad ni mtume kwa ulimwengu mzima. Bi maana Muhammad ni boss kwa Yesu. Yesu sio boss. Sawa sawa na president na MCA. Yesu ni MCA. Muhammad ni president.
Sallu ala nabi.
Ushaona eh? Mai Muhammad ametumwa kwa watu wote, Yesu kwa Israeli peke yake. Kwa hiyo atamfanya mtume kwa pahali kidogo, just a small place. Mungu anamfanya mtume just a small specific place ambaye ni Israeli. Twende.
One country out of the whole world.
Ehe.
Kuwaambia
Kuambia sasa anasema nini?
nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Unaona, amekuja na hoja kutoka kwa Mungu, sio kwake, sio kwake, kutoka kwa Mungu. Twende.
ya kwamba na kuumbieni
Ya kwamba nakuumbieni. Sasa shida ya huyu ni kuumba,
katika udongo
na huyu anaumba katika udongo, sio anaumba ndege.
kama
Kama bimaana yeye ni copycat. Kama vile subiri, Samsung watengeze simu yao ya Samsung original, China akuje na copycat atengeze bonoko feki.
chai,
Sasa Yesu anaumba kama anaangalia ya Mungu, ana copy. Kwa hiyo yeye ni copycat. He is not an original. He is a copycat. He is copying. He doesn't have his own idea. Twende.
Kama sura ya ndege, yani ndege tu kwa viumbe wote, ndege peke yake.
Anaifananisha. Ehe. Tena subiri, ndege.
Hata sio ndovu, hawezi ndovu.
Kabunikanja,
Twende
kabunikanja, kerea nywele.
twende mwalimu.
Kisha nampuliza, mara anakuwa ndege
Kisha nampuliza, mara anakuwa ndege.
kwa idhini,
Kwa unaona, sio bila idhini. Kama Mungu hakukubali hawi ndege, bimaana hana uwezo. Subiri, yeye hana uwezo, hana uwezo, anapokea ni kwamba ni idhini ya Mungu ndiyo inaidhinisha ile matope inakuwa ndege. Bila idhini ya Mungu haumbi, hajengi, hatengezi, hajiwezi. Twende
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
kwa idhini ya Mungu. Kwa hiyo ni Mungu anamuidhinisha, bimaana subiri, bila idhini ya Mungu Yesu hawezi kuumba chochote
wala kufanya neno.
Mwalimu wangu, unajikanganya. Kwanza wewe mwenyewe ulijikanganya. Ukasema Yesu ni sawasawa na binadamu wengine. Ulisema ama ukusema?
kabisa. Ndio hivyo.
Na nikakwambia unitolee nabii yoyote aliumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, nisilimu hapa saa hii.
Toa, mpe huyu, mpe mwalimu.
Hiyo ndio nataka.
Niko 510 Qur'ani,
510 Qurani, twende 510. Wewe unafikiri kubwa hiyo ni kama ya Mungu?
haya surati
Hiyo yake ni kutengeza. 510.
ambayo inasema hivi: bismillahirrahmanirrahim.
Mbona unajificha kwa 3:49? Mbona usomi 510?
Kumbukeni tena
Kumbukeni, tunarukubishwa tena. Kumbukeni tena, Mwenyezi Mungu siku ya mwisho atasema, atamkumbusha.
Mwenyezi Mungu atakaposema,
Hapa Yesu anasema aliwaambia. Mungu anamrekebisha Yesu. Mungu aliposema nini?
ewe Isa mwana wa Maryam, kumbuka neema yangu juu yako
Twende sasa. Ni Mungu anaongea pale. Yesu kasema, hapa ni Mungu anamrekebisha. Bimaana Yesu alislip tongue, aliteleza katika mazungumzo. Twende.
na juu ya mama yako, nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu,
Ndiyo, kwanza nimekusaidia kwa Roho Takatifu.
yaani Jibrili, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako.
Ndiyo. Twende, twende.
Na kumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hikma na Taurati na Injili, na ulipotengeneza kwa udongo, ulipotengeneza, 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 alitengeneza, hakuumba.
Ndiyo. Na nini? Twende, twende. Ulipoumba, rudia mwalimu, ulipofanyaje? Ulipoumba, ulipoumba. Kumbe Yesu alikosea. Mungu anajua alitengeza, wewe unajua aliumba. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Yesu aweza akakuwa muumbaji. Mwalimu, 14 Qurani hiyo.
14 Al-Karim, dhalika alkitab.
Mungu mwenyewe, subiri, subiri. Yesu anasema nilipoumba, Mungu anasema hukuumba, ulitengeneza.
14 Al-Karim, kwake ndiyo marejeo yenu nyote.
Twende. Kwa Mungu ndiyo marejeo ya Yesu.
Ndiyo, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu
Ni ahadi ya Mungu kwamba Yesu atarudi kwa Mungu na sisi tutarudi kwa Mungu, tena iliyo ya kweli.
tena iliyo ya kweli. Hakika yeye ndiye alianzisha viumbe.
Hakika yeye ndiye Mungu anaanzisha, lakini Yesu anakopi. Subiri, Mungu anaanzisha kiumbe, bimaana hakuna chochote na Mungu anaanzisha. Yesu aanzishi, Yesu anakopi. It's just a mere copycat, a simple, a poor copycat. That is the place of Jesus.
Allahu akbar.
Mpe mic.
Najua ndugu yangu, wewe swali najua huwezi jibu na imekuchanganya.
Asiwe
Wewe mwenyewe ulijiuliza ukasema, sasa mimi nakuuliza swali ndogo tu, nitolee mwingine alikopi kama Yesu ni nani?
mpe, hakuna, hakuna.
Hivyo usiseme tu hivyo. Sasa usilinganishe Yesu na wengine.
Asante. Mpe, tushaelewa. Mpe mwalimu.
Naam,
Unajua maswali yake maswali ya haina maana, tusishindane.
wengi washamuelewa.
Hakuna, ni kama vile Muhammad. Muhammad alipasua mwezi ya kupasua.
Alipasua,
Haya, nikisema nipe mwingine alipasua, ndio ikuaje?
haezi,
Yesu alipasua bahari ya kupasua.
hakupasua.
Haya, mimi nikisema nipe mwingine alipasua bahari, ndio ikuaje?
Hiyo ya Musa tu
Kama hata hakuna mwingine, wengi wamefanya vitu ambaye Yesu hakufanya. Musa alipasua bahari, Yesu hakupasua bahari.
Muhammad alipasua mwezi, Yesu hakupasua mwezi. Ezekiel alifufua jeshi, Yesu alifufua kamtu kamoja.
Simamisha tu.
Na watu wamefanya miujiza. Yona anaitwa nani yule wa Musa? Yoshua. Yoshua alisimamisha jua, Yesu hakusimamisha jua. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na miujiza yake, kila mmoja. Kwa hiyo kama Yesu yeye alitengeza ndege, haimaanishi yeye ni Mungu. Kama alifanya hivyo, mwingine hakufanya, hiyo ni miujiza aliyopewa. Yesu amezaliwa bila baba. Ni kweli si kweli?
Kweli hakuna.
Nani mwingine amezaliwa bila baba? Adam hana baba na mama, kweli?
Kweli
Kiboko kulika Yesu. Yesu anakuwa mdogo pale. Nani hana baba hana mama? Yesu mwenyewe ako na mama.
hakuna.
Kwa hiyo kila mmoja ako na yake. Lakini pamoja na hayo yote, 3:49 rudia, tufunge game. Hawi Mungu, hawi zaidi ya mtume, anabaki kuwa mtume. Hiyo hiyo aya yake. Usione kama hiyo ni kitu kubwa rafiki yangu. Tusishindane kwa kitu kidogo. Yesu anabaki kuwa mtume.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Atamfanya nani?
Mtume, mtume.
Atamfanya nani? Hiyo chance yake 5:45. Hiyo hiyo aya yake 5:45.
5:45 Al-Karim.
Wewe tutolee aya katika Qur'ani, aliumba basi yeye Mungu, tujue kidume. Twende 5:75 Qur'ani.
Yaani Mungu wake akafungwa pampas alipokuwa mtoto, anatahiriwa,
Mungu mwenyewe anatairiwa. Hata kama aliumba alitairiwa akavalishwa pampas, anabebwa na punda.
anapigwa kofi. Haya, inna lillahi.
Mungu gani? 5:75.
5:75, 79, 75.
Ndio 5:75.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Masihi Isa bin Maryam
Qur'ani inaweka wazi Masihi Isa bin Maryam
si chochote ila ni mtume.
is nothing ila fanye Mungu pia ule. Wewe huko na imani yako ya Mungu, Qur'an inamtambua mtume. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana.
Jina,
Naitwa Kauli.
kauli, swali.
Yes. Niko na maswali mawili,
Aha.
na swali la kwanza nitahitaji kusomewa Qur'ani aya moja, kisha nisomee Biblia aya moja, nijenge swali.
Ndio. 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 Sawa.
3:39.
3:39 Al-Karim. Nimeona ndevu nikaona suna hizo. 3:39 eh? Haya, Al-Karim 3:39. Bismillahir rahmanir rahim. Mara malaika wakamlingania hali amesimama akiswali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umuite Yahya, yani John the Baptist, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Naomba usome aya inayofuata katika Biblia, kisha nitauliza swali katika Mathayo 3:13.
Haya, Mathayo 3:13. Tushikanishe huku na huku, tufanye welding tuone itatoka nini. Haya, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itakutupasavyo kuitimiza haki yote.
Asante. Kama tulivyoona aya ya kwanza kwamba Zakaria atakuwa na malaika na akamwambia kwamba atazaa mtoto amuite Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda peke yake kwamba amshuhudie Yesu kwamba ni nani, kazi zake zipi.
So hapo unapoangalia inasema ya kwamba huyo Isa atakuwa, yani anasema atakuwa mtakatifu ama atakuwa Bwana, nabii na mtakatifu anayetokana na watu wema, katika hayo masuala matatu. Sasa kitu ambacho nataka kuuliza swali, kwa sababu Mungu alimleta Yohana kama shahidi peke yake atuambie kwamba Yesu ni nani, kazi zake zipi.
Swali.
Sasa swali linakuja hapa, na kabla sijauliza swali, sawa, niko na wewe ndugu yangu, nimesoma aya mbili ndio nikuulize swali.
Okay,
Katika Biblia vile vile tumeona kumbe Yohana na Yesu walikuja wakapatana duniani mpaka Yesu akabatizwa na Yohana. Swali langu linakuja hapa, wapi ushuhuda wa Yohana ndani ya Qur'ani unaomhusu Yesu Kristo? Maana ndiyo shahidi peke yake. Maana watu wengi leo washindana, Yesu hivi, Yesu hivi, kama sasa hivi nimesikia. Sasa ndani ya Qur'ani ushuhuda wa Yohana, maana Yohana ana kitabu. Sasa nataka swali hilo ulijibu, wapi juzuu ya Yohana ndani ya Qur'ani akizungumzia kumhusu Yesu, ili wewe uonekane unafundisha kweli, maana unatoa mahali kwa shahidi.
patie huyu. Haya, Ustadhi Juma. Huyu anasoma huku swali yake, yani amesoma Kwale, swali linauliziwa kule Mombasa.
Ni kama kuvaa viatu mbili ambazo hazifanani.
Tatizo. Naona ameuliza bonge la swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi alkarim wa ba'du. Patie kauli ndani ya Qur'ani, ukurasa wa Yohana hamna hoja,
Ndani ya Qur'ani ushuhuda wa Yohana hamna.
ukurasa wa Yohana hamna.
Sawa, ndio nimesema, yani hamna, na ndio maana sasa narudi hapo sasa
Subiri, umetaka ushuhuda wa Yohana ndani ya nini?
ya Qur'an juzu.
Ili umshuhudie Yesu kwamba ana nini?
Nimesema hivi, swali langu lielewe vizuri.
Ili Yohana amshuhudie Yesu nini?
Nimesema twende pole pole.
Haya,
Aya imesema Mwenyezi Mungu kamtuma Yohana mapema ili aje amshuhudie Yesu kwamba Yesu na kazi zake zipi. Na ndiyo maana kwa sababu mnafundisha kwamba mnamwelewa Yesu, nataka juzuu ya Yohana ndani ya Qur'ani ndiyo mkimfundisha Yesu, nijue mmesoma kutoka kwa Yohana, maana huyo ndiye shahidi.
Hamna. Mungu anatosha kuliko Yohana. Mungu ametoa maneno ndani ya Qur'ani, ndugu yangu na mwalimu wakasomeshana kwamba Mungu anashuhudia kwamba Yesu atamfanya kuwa nani?
Sasa rudi hapo kwa hilo swali,
Kwamba atamfanya kuwa nani?
ndiyo nimesema usinipeleke huko, rudi kwa swali, na kwa sababu umesema hamna, sawa sawa.
Nijibu kwanza swali lako, basi nimejibu, na mimi naomba nikuulize,
Ngoja kidogo, pole pole. Umesema kwamba hamna. Swali, kwa nini mnafundisha juu ya Yesu na hamna ushahidi?
kwa sababu mpe mwalimu haya, naomba usome pale kwenye kitabu.
Aha.
Tunamsomesha Yesu ama tunamfundisha Yesu kwa watu kwa sababu tujue hivi 17:3 kitabu cha Yohana.
Bwana Yesu anasema,
Tunamsoma na tunamfundisha watu wamjue kwa sababu yeye, enda mwalimu 17:3 Yohana ama 14:6 Yohana, zote zinatosha.
na uzima wa milele ndio huu.
Nenda 14:6 mwalimu, ndio nzuri zaidi.
14 kuanzia 6. Mimi ndimi njia
Twende baba.
na kweli na uzima.
Ndiyo sana,
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila mpe kauli. Sisi tunamfundisha Yesu kwa sababu sisi sote Waislamu tunaamini Yesu ndiyo njia, tunaamini Muhammadi ndiyo njia, Musa ndiyo njia, Daudi ndiyo njia. Hatuwezi kwenda kwa Mungu, lazima tupitie kwa Bwana Yesu. Wewe unaamini hivyo?
Na ndio maana niko hapo, na ndio maana swali langu linakuwa pale pale. Huwezi nipeleka hoja, niko na maswali mawili.
Subiri.
Rudi pale swali, mbona mnafundisha na ushahidi hamna?
Kauli. Mpe mwalimu.
Waislamu, kauli anauliza, mbona mnamfundisha Yesu na ushahidi hamna? Mimi nimemwambia tunamfundisha Yesu kwa sababu Mungu alimfunulia Yesu kwenye Biblia, akatufundisha ndani ya 14 kitabu cha mlango wa 6 Yohana kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kwa mujibu wa ushuhuda wa Mungu mwenyewe anatufundisha kwamba njia ili tuende kwake, njia ni Bwana Yesu. Sasa Yohana tumweke kando, maana Yohana na Yesu, Yesu ni zaidi kuliko Yohana. Ushuhuda wa Mungu unatosha zaidi kuliko wa mtu mwingine yeyote. Mpe maiki. Je, wewe unaamini Yesu ndiyo njia?
Ninaomba arudie ile aya kwa sababu ya maneno ya rafiki yangu.
Aya, peana maiki. Peana maiki. Aya, mpe maiki. Kauli mimi nakuona mtu mzima siku zote bwana.
Ngoja bwana, twende pole pole.
Mbona angalia? Mbona wewe umeniuliza?
Bwana amesema Yesu sio chochote, na hapa amesema atakuwa nabii na Bwana kabisa.
Hebu ngoja. Mwalimu, chukua maiki. Mwalimu, chukua maiki.
Sasa
Yesu si chochote kwa Mungu ila ni mtume. Muhammad si chochote kwa Mungu ila ni mtume. Musa si chochote kwa Mungu ila ni mtume. Mwalimu amekutolea andiko, Mungu atamfanya Yesu kuwa mtume kwa wana wa Israeli. Mungu kamfanya Muhammad mtume kwa ulimwengu mzima. Sasa ushuhuda wa Mungu wataka upi zaidi ya huu? Sasa nikuulize wewe katika ushuhuda wa Yohana ulio nao unapingana na ushuhuda wa Mungu kwamba Yesu ndiyo njia? Wewe unaamini ama hauamini? Swali lako nimejibu, na mimi naomba unijibu langu. Wewe unaamini Yesu ndiyo njia?
mpaka nimalize, sina shida na hiyo, mpaka nimalize maswali yangu na wote ulize nitakujibu, kwa sababu Yohana 1:6
Nasema hivi, nasemaje? Swali la kwanza umeuliza, mimi nimejibu ukurasa wa Yohana kwenye Qur'ani hamna.
haimeisha hiyo.
Ukauliza swali la pili, mbona mnamfundisha Yesu na ushuhuda hamna?
Tosha.
Nikakwambia ushuhuda wa Mungu unatosha kuliko wa mwanadamu. Ni mimi umekaa pale ukazungumza maswali mangapi? Umekaa pale ukazungumza maswali mangapi?
Mawili.
Umeuliza hujauliza?
Moja nimeuliza, bado moja.
Mimi nimejibu maswali mangapi?
Umejibu sawa, umejibu moja.
Mangapi? Nimejibu la kwanza ukurasa wa Yohana kwenye Qur'ani nikasema moja hiyo.
Umejibu moja. Hamna. Ndio nimeuliza hiyo.
Pili, ngoja. Pili ukauliza ushuhuda wa Yohana, ikiwa mnamfundisha Yesu na ushuhuda hamna, mmetoa wapi? La ngapi hilo?
Wewe swali moja tu. Mimi niko na lingine. Wewe swali moja my friend.
Kabla hujaniuliza, na mimi naomba twende moja moja.
Swali moja.
Na mimi naomba nikuulize, alafu uulize.
Alafu ngoja kidogo, mimi nimeanza.
Subiri.
Mimi ndio nimeanza.
Mimi siendi hivi.
Na ndio maana nimesema hamna sawa, nimejua hapo ni sawa, hamna huo shuhuda.
Haya, tena mpe maiki. Haya, mpe kidogo.
Hiyo imeisha.
Haya, mpe kidogo.
So nimeuliza swali lingine, nikimaliza nawe utauliza.
Mpe kidogo basi. Haya, mpe kidogo.
Maana nimejua mnamfundisha Yesu lakini hamna huo shuhuda.
Haya, sawa.
Hiyo imeisha.
Haya, sawa. Haya, sawa. Waislamu na wale mnaonisikiliza, mara nyingi mimi sipendi mabishano kwenye muhadhara, na mimi napenda mtu akikaa pale akiuliza swali likijibika ajue nimejibika, twende mbele. Amekaa pale akiwa na maswali mawili. Kwanza, ukurasa wa Yohana. Pili, ushuhuda wa Yohana. Mambo mangapi? Mawili. Yote nimejibu. Ni mimi nikatoa aya. Tunamfundisha Yesu kwa wanadamu kwa sababu Mungu anasema Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mimi nimemuuliza, je, unaiamini aya hii? Mpe maiki.
Sawa kabisa, na mimi sikulaumu mwalimu, uko sawa kabisa.
Aya hii unaiamini?
Nimesema aya hiyo sina shida nayo, niko na swali la pili, wacha niulize.
Aya hii unaiamini?
Nimekwambia hivyo ndivyo ilivyo, Yesu ndio njia, sijakataa.
Je, subiri.
Sasa ngoja, swali lako nimekujibu ama sijakujibu?
Ngoja basi. Subiri basi. Aya, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo, swali lako nimekujibu ama sijakujibu?
Wewe mwenzangu umeuliza, nilipojibu ukasherehesha, na mimi nikaendelea kukujibu. Madhali umenijibu, nisubiri kidogo na mimi.
Ndiyo maana nimesema hivi, ndugu yangu unarukia, nipe nafasi ni swali la pili, alafu nitakuachia uwanja mpaka saa 3 usiku.
Ndio nami nasema hivi. Mimi nasema si mambo na kuachia na uwanja. Nielimishe nikuelimishe. Wewe unaamini Yesu ndiyo njia
Mimi nimesema ndiyo njia na ndiyo hivyo, na nimejibu na hakuna shida.
ya kwenda, ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
Venye umesema nimesema ndio hivyo na nimejibu. Nipe muda niulize swali la pili.
Hebu nione mwalimu, chukua maiki.
Swali moja. Huwezi nipeleka vile nataka.
Achukua maiki mwalimu. Hebu turudi pale kwa mwingine upande ule. Rudi upande ule. Karibu, karibu ndugu yangu. Msalimie mwalimu.
Wewe unaamini alikufa?
Naamini alikufa.
Alizikwa na nini?
Naamini alizikwa na hizo sanda umesema hizo.
Unaamini hivyo ama unabahatisha?
Hapo hivyo kulingana na zile filamu nimeona naweza sema ni hivyo.
Kwa hiyo uliona filamu au kuona maandiko?
Juu Wayahudi walikuwa wanazikwa wanakuwa wrapped in linen.
Yesu alitumwa na nani?
Yesu alitumwa na Mungu Baba.
Alikufa,
Alikufa,
alizikwa
akazikwa,
ndani ya sanduku.
hakuzikwa kwa sanduku.
Na wewe
Mimi nazikwa kwa sanduku.
ulitoa wapi na Yesu wako hakuzikwa na sanduku?
Sababu ni kuwa Ukristo sisi hatuhukumiwi na mambo ya kidini.
Kwa hiyo
Hatuhukumiwi na dini.
ina maana sahihi hauna dini wewe.
Mimi namfuata Yesu.
Dini unayo.
Sina dini na dini yangu ni Yesu.
Sasa huyo Jatelo amerudi pale ili aingize maneno kwa huyo mtoto. Rudi pale. Rudi pale. Kijana, dini unayo ama huna?
Dini yangu ni Yesu. Dini yangu ni Yesu. Kama utasikia hiyo ni sawa. Dini yangu ni Yesu. Manake yeye ndiye nayemfuata. Manake nikijiweka nafuata dini, madini hata madini inahimiza kuwa matendo yetu ndiyo inatupeleka mbinguni. Lakini Kristo alipokuja alisema hamwezi bila mimi. Ina maana tunamhitaji na kuwa Yesu ni Mungu. Hapo naye naweza sema hivyo.
Oho, unachanganya viazi, maharage, unachanganya. Mwalimu, hebu njoo zungumza na kijana hapo mwalimu.
Ngoja.
Karibu mwalimu.
Unachanganya maembe, maandazi. Jatelo, achana na kijana.
Rudi pale mwalimu wangu.
Haya, Jatelo anarukaruka sana.
Tulia.
Mwalimu
Tulia. Tulia, tulia. Si ulipewa nafasi uzungumze baba. Zungumza, cheki, si ulipatiwa nafasi uzungumze, si uniache pia mimi nijieleze kulingana vile najua. Shida iko wapi mzee? Haya, nasema hivi, nataka nani ako na uwezo wa kusamea dhambi?
mwenye uwezo kusamehe nini?
Dhambi.
Hata mwanadamu anasamehe.
Basi. So Uislamu inaeleza kuwa mwanadamu anaweza samea dhambi.
Kwani
Sawa basi. Haya ndio hiyo, tushaamua wanadamu wanasamea dhambi.
haya swali.
Ya pili ni kuwa nataka mnisomee
Hebu kidogo kabla usomee mwalimu. Hebu ngoja kidogo.
Colossians.
Hebu mwalimu somee 20:22 Yohana.
20:22 Yohana inasema hivi, wale wanaosoma maandiko ya Biblia, kitabu kisichokuwa na bismillahi ndani yake.
Ndio. Ndio. Twende
20:22 inasema
haraka haraka, alafu unasema ati Yesu ndio dini yako. Sijui sijakuelewa. Wewe Yesu alikufa siku tatu, sijui kama ndio dini ilikufa ama vipi.
hapo dini ilikuwa.
Hebu kidogo mic ukitafuta hapo. Wewe sasa Yesu yuko wapi?
Niko mbinguni kabisa,
Na yeye ndio dini yako. Kwa hiyo dini yako iko wapi?
niko mbinguni, niko duniani.
Na wewe sasa hizi uko wapi? Inamaanisha huna dini.
Inamaanisha natazamia yaliyo juu,
Dini iko juu, uko hapa hivi nini?
natazamia yale yaliyo juu.
Kwa hiyo Yesu ni dini.
So
Ngoja subiri. Yesu alikufa akufa?
Yesu alikufa,
Kwa hiyo dini yako ilifanyaje?
ilikufa hiyo wakati
Umeona eh? Haya, mpe sasa 20:22 Yohana.
Tujifunze kwa Yesu.
Yaani una akili, sijaona Mkristo ana akili kukushinda.
Wowote mtakaowaondolea dhambi
Ndio. Mpe huyo. Wowote mtakaofanyaje?
waondolea dhambi.
Endelea.
wameondolewa.
Patie huyo.
Anahakikisha, unaona kama hiyo ni mpya imeshuka leo.
Mpe. Ni nani anazungumza maneno hayo?
Ni Yesu.
Anaambia wanafunzi, wowote mtakaondolea nini?
Dhambi.
Watafanyaje?
Wataondolewa.
Kwa hiyo mwanadamu pia anafanyaje?
So anaondoa.
Sasa
Sasa nikuulize, Kiuislamu inasema hivyo? Hilo ni swali langu.
wewe umeuliza Kikristo na mimi nimekujibu Kikristo.
Sasa si mmesema Kikristo ni kitabu cha Mungu?
Ndio hiyo sasa.
Sasa kama Kikristo imesema hivyo na yeye inasema vingine, itakuwaje Kikristo ni kitabu cha Mungu na nani?
Wewe ni dini gani wewe?
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Ulipouliza swali kama mwanadamu, kama kuna mwingine anakuwa mwanadamu anaweza samehe dhambi, uliuliza upande wa Ukristo ama upande wa Kiislamu?
Natumia Biblia.
Sasa na Biblia ni ya nani?
Biblia ni ya iliandikwa na watu walio
Ni watu gani? Waislamu tunatumia Qurani, Wakristo wanatumia nini?
Wakristo wanatumia Biblia.
Kwa hiyo kama uliuliza kwa Biblia, uliuliza Kikristo, kweli si kweli?
Mimi niliuliza kama mfuasi wa Yesu.
Aha, na nimekujibu kama mfuasi wa Yesu.
Haya basi, sasa nikuulize tena.
Haya, uliza tena.
Mnasema Yesu si Mungu, si ndio?
Maandiko.
Maandiko. Sasa unaweza nisomea Colossians.
Kwa hiyo kumbe wewe shida yako Yesu Mungu, ndio kauliza kama anasamehe dhambi. Tumepata wana wengine wamesamehe dhambi.
Colossians chapter 2 verse 9.
Haya, twende. Haya, 2 verse 9, twende haraka.
Kolosai 2:9 inasema hivi: maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Ndio. Ndio. Haya, mpe. Si umetoa andiko, mimi na mmoja. Kwa hiyo unatoa
Sasa hapo hivyo umesikia kuwa ndani yake kuna kaa utimilifu wote wa Mungu, ndani yake Yesu Kristo.
ndani yake nani? Imetaja hapo.
Na nani anazungumziwa?
Sijui anazungumziwa nani?
Sasa kama unataka rudi nyuma, basi rudi nyuma, rudi nyuma usome.
Labda jini inazungumziwa, labda. Patie huyo. Huyo rafiki yangu sikiliza. Wewe naona ni mtu unapatiwa andiko ama umeandika kitu, ukikaa pale mimi najua uko innocent. Lakini unaposoma andiko kwanza upate ufahamu mzuri. Kitu mzuri na maandiko sio kusoma. Mfano nitoe andiko usomee watu, haijasaidia watu. Kizuri ni ufahamu wa maandiko. Hii andiko niliyotoa inazungumzia nini? Mfano kuna aya rafiki yangu alitoa 3:49. Hiyo aya ukipata ufahamu wake hata huwezi uliza swali. Inaanza Yesu mtume. Story imeisha. Sijui shanifahamu rafiki yangu. Sasa wewe unasema katika yeye imetoa utimilifu wote. Yeye nani? Itakana ufahamu wa maandiko haya. Anayezungumza nani? Kwa nini azungumze hivyo? Kuna mambo mengi ya kuangalia. Yesu hata siku moja hawi Mungu. Mfano unasema Yesu alikufa akufa. Yesu alikufa akufa. Mfano tu nakuuliza. Oh, wewe ndio uko na mic. Alikufa akufa.
Alikufa.
Mungu anakufa.
Sasa hapo venye umesema kuwa tunahitaji kujua mwanzo na mwisho wa hilo wa nani?
Nakuuliza hivi swali simple. Yesu alikufa hakufa?
Alikufa.
Mungu anakufa?
First unapofahamu Yesu ni nani? Yesu ni
Asante. Hii ufahamu ya Yesu ni nani? Mimi sina shida.
kwa sasa hiyo
Shida yangu ni hii, angalia. Shida ni simple. Mungu anakufa. Hii ni general knowledge.
sasa hiyo ndo nakueleza, lazima uelewe kuwa Yesu alikuwa fully human na fully man.
Asante, nimeelewa alikuwa fully human, fully man.
Yeah.
Nauliza simple question. Yesu ni Mungu anakufa? Ndio swali.
Uungu wake haukukufa, ndio maana hata wakati alizikwa
Sijauliza uungu, nauliza Mungu. Mungu anakufa?
Mungu hafi.
Mpe huyo sasa. Wewe unaona akili kuliko watu wote hapa hivi Ukunda.
TKO
Yaani huku useme Yesu Mungu na unajua Mungu hafi na Yesu kafa. Ndio nakwambia ufahamu kitu kizuri. Unaweza kuwa unakuja na imani lakini tuingie katika mafundisho ya Mungu. Ukiingia katika mafundisho ya Mungu inasema kitu kingine na imani yako utapata inasema hiyo maneno it makes sense. Hapo mwanzo kulikuwa na dereva, nayo dereva, hapo mwanzo kulikuwa na basi, nayo basi ilikuwa kwa dereva, nayo dereva alikuwa basi. Hai make sense. Kwa hiyo maneno hiyo hai make sense.
So Bible it makes sense na
Maneno mengi sijasema
unasema ni neno la Mungu.
I make sense.
Ah, saa hiyo tumemaliza, umesema Bible it makes sense.
Sijataja Bible, nimesema maneno hayo hai make sense.
Sasa ndo nataka nikueleze Chapter 14 verse 14. John chapter 1 inasema, the word became flesh and made his dwelling among us.
Aha.
We have seen his glory, the glory of the one and only Son.
Aha. Subiri, asante.
Unasikia?
Neno ilifanyika nini?
Ilikuja ikawa mwili.
Mwili. Nao mwili kakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, si ndio nasema hivyo? Kwa hiyo utukufu wa mwana nini? Mwana pekee. Kwa hiyo andiko hilo inasema Yesu ni
Mwana.
sio nani?
Na umesikia?
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, mwenyewe ndio umeteremka. Inasema neno hiyo kwamba neno lilifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa nani?
Kwa Mungu.
Aha. Kwa hiyo mwana ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Mwana.
Kwa hiyo mwana si nani?
Mwana ona.
Ushamaliza game. Yesu si Mungu. Haya, subiri, mpe wewe mic. Rafiki yangu, kuja kesho mapema tuzungumze habari hizi. Alafu